Kuna sauti nyingi ambazo zinakushawishi katika hayo maonyo ambayo Mungu anasema na wewe. Kuna sauti nyingi unazisikia ambazo zinakupoteza katika hayo maonyo ambayo Mungu anasema na wewe. Nisikilize mpendwa wangu. Oh, Mungu ambaye ni baba yako hataki upoteze chochote kwenye maisha yako, na ndio maana anatuma maonyo ya kukuonya juu ya njia zako mbaya, juu ya mambo unayoyafanya, ili utubu na kuhakikisha hatima yako inakuwa njema. Yumkini nazungumza na mtu wa aina ya pili. Uliletewa maonyo hukusikia na ulipuuza na mabaya yakatokea kwako. Nisikilize, Mungu siku ya leo anazungumza na wewe. Katika hali hiyo hiyo ulio nayo, bado Mungu hajakukatia tamaa. Bado Mungu ana mawazo ya amani juu yako. Bwana amelituma neno hili katika hali yako hiyo hiyo mbaya. Jipange upya, anza. Bwana yuko pamoja na wewe, maana mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, tena ni mawazo yenye tumaini. Katika hali hiyo hiyo, huko huko utumwani uliko, mimi sijajua hapo mahali ambapo Bwana amekupeleka kwenye utumwa ni mahali pakoje, pana sura gani, pana kutafsirije, unaishije na una raha gani. Lakini nataka nikwambie, katika hali yoyote ulio nayo, Bwana amenituma ya kwamba nakuwazia mawazo ya amani. Inuka na panga mipango mingine, inuka na fanya mambo mengine, inuka na endelea kutengeneza maisha, rejesha furaha yako ya mwanzo, maana katika hali hiyo hiyo mbaya bado Bwana amekukumbuka. Katika hali hiyo hiyo mbaya bado Bwana anakusudi na ana mpango na wewe. Hebu chukua nafasi sasa, chukua nafasi sasa ya kurejea kwa Mungu wako na kurejesha nafasi ya ndoto zako na kurejesha nafasi ya maisha yako tena, maana Bwana anasema mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, tena ni mawazo yenye tumaini ya kukupa siku zako za mwisho. Na wakati wa Bwana ukifika, atakutoa hapo kwa ushindi mwingine. Lakini Mungu amenituma kwamba katika hali hiyo hiyo ulio nayo, anataka kutembea na wewe, anataka kufanya mambo makubwa, anataka kukurejeshea heshima yako huko huko utumwani, anataka kufanya vitu ambavyo ugenini haviwezekani kufanyika, katika mazingira magumu hayawezekani kufanya, lakini Bwana anataka kufanya.